Kiungo nyota wa Azam FC Feisal Salum Feitoto kwa sasa yupo kwenye vita ya usajili na klabu kubwa za Afrika zikiwemo Simba ya kutoka hapa Tanzania, Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, lakini pia Young Africans ambayo ni timu yake ya zamani kutoka hapa Tanzania. Hata hivyo, inadaiwa kwamba Simba ndio inakaribia sasa kuweza kumsajili kiungo huyo mahiri wa kutoka Zanzibar, ambapo inasemekana tetesi zinasema mpaka sasa, kwa sababu kipindi hiki kipindi cha usajili, basi tetesi zinakuwa nyingi kwelikweli, na zinapotoka basi haina budi watu waweze kuzisikia tetesi hizo, ni ya kwamba Simba imekubaliana sasa rasmi na mchezaji mwenyewe kwamba Feisal Salum amekubaliana na Simba na kusaini na Simba mkataba wa awali wa miaka 2, lakini ikumbuke kwamba bado Feisal yuko na mkataba na Azam FC, mkataba wa mwaka mmoja. Sasa yaliyosalia hapa ni makubaliano kati ya Simba na klabu yake ambayo inamiliki sasa hivi mchezaji ambayo ni klabu ya Azam. Makubaliano ya klabu na klabu basi inawezekana ikapelekea kwamba Feisal Salum tukamuona anacheza kwenye timu nyingine, lakini ikumbuke pia Azam kama ikikataa kuweza kumtoa Feisal katika klabu nyingine kama Simba ama klabu nyingine yoyote ambayo itaweza kuiwini saini ya Feisal, basi itambidi endelee kusalia ndani ya klabu ya Azam ili kuweza kumaliza mkataba wake mmoja ambao umeweza kusalia. Na ikumbuke kwamba Azam mpaka sasa hivi wameshamtambulisha kocha mwingine mpya kabisa Florent Ibenge, ambako Florent Ibenge naye pia ameonekana anahitaji huduma ya Feisal Salum katika klabu ya Azam FC. Kwa hiyo kilichosalia ni Simba kufanya mazungumzo na Azam ili kuvunja mkataba wa Feisal, lakini kumbuka Azam wanaweza kukataa ama kukubali kuweza kumtoa mchezaji huyo aweze kwenda katika timu nyingine, na ikizingatiwa kwamba Azam pia wanahitaji sasa kuweza kuboresha kikosi chao kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika kimataifa. Na ikumbukwe pia Azam wana makubaliano na Yanga ambayo inasemekana tangu mwanzo kwa kwamba endapo Feisal atauzwa nje ya nchi basi Yanga itafaidika na asilimia 25 ya mauzo hayo. Lakini pia endapo Feisal atauzwa ndani ya Tanzania basi Yanga anapaswa kulipwa shilingi bilioni 1. Ndio taarifa ambazo zipo zinaendelea kweli kweli. Kwa hiyo kama dili hili lipo linafanyika ama likafanyika hapa nchini Tanzania, inawezekana kwamba makubaliano hayo kama ni ya kweli, basi Yanga anaweza kunufaika na hizo shilingi bilioni 1 ambazo zipo zinasemekana kama tetesi ya kwamba akiuzwa nchini Tanzania basi bilioni 1 atafaidika Yanga, ijapokuwa pia ni taarifa ambazo zimekuwa zikikanushwa hapa na pale. Kwa hiyo ndizo taarifa ambazo zinaendelea sasa hivi, na kwamba inasemekana kwamba mpaka sasa tayari Simba na Feisal mambo yameshanukia vizuri kabisa, na ndio maana ile jezi namba 6 imeweza kupostiwa pale ya kwamba inawezekana kuna namba 6 inaingia hapa, na namba 6 hiyo pia ikihusishwa na kiungo huyu mahiri kabisa kutoka nchini Tanzania Feisal Salum kuweza kuingia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ukitazama kwa namna ambavyo Yanga walikuwa wamemalizana mara ya mwisho na mchezaji huyu, inawezekana pia sasa ikawa haipo nafasi kubwa ya kurejea kwake, ijapokuwa labda mchezaji mwenyewe na akaona kabisa ofa iliyokuja ama pia mapenzi ya kwake mwenyewe akarejea tena katika timu yake ambayo alikuwa ameondoka mwanzo ya Yanga, ama akikumbuka yaliyotokea akasema wacha niweze kubadilisha katika malisho mengine, basi sasa hapo yaliyobakia ni mchezaji mwenyewe na ofa ambayo imekuja na mapenzi binafsi ya mchezaji. Lakini sisi tumekuletea taarifa hizi kupitia hapa Chikao Media. Endelea kusalia nasi, endelea kufuatilia Chikao Media, subscribe, lakini pia ruhusu notification ili mradi uweze kuzipata taarifa zote ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa kila siku kila saa ndani ya Chikao Media.